Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa kweli kazi ya leo tuliofanya kikao cha kufanya leo au haya mafunzo tuliyofanya leo yana umuhimu sana sana, kwa sababu mimi nimefarijika sana, kwa sababu kwanza sisi hatuangalii tu corona peke yake, tunaangalia magonjwa ya milipuko mengi. Anavyosema mimi kazi yangu ni kufanya ufuatiliaji magonjwa yanayopewa kipaumbele na yale magonjwa ambayo ya milipuko. Kwa hiyo nyinyi wadau wa habari au waandishi wa habari ni wadau wakubwa sana katika kufanya mabadiliko ya tabia ya wananchi, kubadilisha mitazamo na kujifunza kupata elimu mbalimbali. Na nyinyi kwa sababu majukumu yenu, mambo yenu yanafika mbali zaidi, nyinyi ni kama amplifier ya muziki. Kwa hiyo maana mkizungumza kitu ndani ya muda mfupi wananchi wanakuwa wameshakipata. Kwa hiyo niwaombe tu muendelee kupata taarifa sahihi kwa kutoka katika vyanzo sahihi, na sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano, kuwapa taarifa sahihi kulingana na miongozo na taratibu za kiserikali, ili muweze kuwafikishia ujumbe sahihi wananchi na waweze kuelimika na mwisho kujikinga na kuikinga jamii wasipate magonjwa ya maambukizi. Hali ya unawaji wa mikono kusema kweli tumeona imetusaidia sana, kwa sababu kwanza wananchi wameelimika na wamebadilisha mtazamo juu ya usafi wa mazingira, kwa sababu pia imesaidia pia kupunguza magonjwa ya matumbo, magonjwa ya kuharisha. Tumefanya mchanganuo wa taarifa zetu za magonjwa kwa miaka 2 nyuma, mwaka juzi, mwaka jana na mwaka huu. Tumeona kuna upungufu mkubwa sana wa magonjwa ya kuharisha na magonjwa ya matumbo, hususan mlipuko wa kipindupindu, kwa sababu sisi mkoa wa Tanga ilikuwa kila mwaka yani ni lazima itokee tupate mlipuko wa kipindupindu. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka kufikia sasa hivi hatujaweza kupata mlipuko wa kipindupindu. Kwa hiyo ile tabia ya unawaji wa mikono wa wananchi imesaidia kupunguza haya magonjwa ya kuharisha. Kwa hiyo ninawaomba wananchi waendelee kufuata hizo taratibu za usafi, kwa sababu usafi ni ustaarabu. Kwa maana kufuata zile taratibu zetu ambazo tumeelekezwa na wataalamu wa afya, kunawaji wa mikono, kuvaa barakoa katika vituo vya kutolea huduma, kwa sababu hatuvai barakoa tu kwa sababu ya kujizuia na COVID, lakini pia katika vituo vya kutolea huduma mtu akivaa barakoa anaanza kujikinga na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na mfumo wa hewa. Kwa hiyo ni vizuri kuvaa hizo barakoa hata katika vituo vya kutolea huduma, kwa sababu mtu anaweza ukawa enda pale ukawa ni mzima lakini ukapata maambukizi mengine, japokuwa hatujasema kama hospitali ni sehemu ya watu kwenda kupata maambukizi, kwa sababu ni sehemu ya mtu kwenda kupata matibabu, lakini si sehemu salama sana. Maana huwa hata watoto kama ni wazima huwa hawaendi ovyo pale, tunakwenda kuangalia wagonjwa na kwa ajili ya kwenda kupata matibabu kwa wale ambao wanaumwa.
Tumepata mafunzo ya jinsi magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakaambatana na viashiria vya COVID-19 ambayo tumeweza kuelezwa, lakini pia yanatusaidia sana mafunzo haya kwa sababu pale ambapo tunapata viashiria au taarifa za viashiria ni kuwasiliana na mamlaka husika, kwa sababu huwezi ukatoa taarifa sana. Tumesisitizwa kwa maana ya takwimu, lakini taarifa za ukweli na vyanzo vya usahihi, kwamba huwezi ukaandika taarifa ambayo bado haijakuwa na usahihi, kwa maana kwamba unaweza ukazungumzia habari ya kitu fulani kumbe sio chenyewe. Kwa hiyo mtaalamu ametusisitiza sana kwamba sio kila ugonjwa ambao mtu ataugua ambao una dalili za COVID-19 itakuwa ndo wenyewe, lakini kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza yakatokea.
Mtaalamu ametufundisha kwamba pale unapotaka kuandika habari ni lazima kwanza utafute wahusika ndo ujue kabisa kwamba ile story yako inahitaji nini, sio kwamba unachukua tu story unaandika bila kuwafuata wataalamu.
Mtaalamu ametuambia kwa kipindi cha miaka 3 mfululizo magonjwa ya kuhara yamepungua, hususan katika kipindi hiki cha corona. Ukiangalia kipindi hiki cha corona na vipindi vingine vilivyopita, watu walikuwa wanahara sana, lakini magonjwa haya yamepungua kwa sababu watu wamejenga utamaduni mkubwa wa kunawa mikono. Sasa nini ambacho nataka niseme? Nataka kusema kwamba sisi tuna sababu ya msingi, tuna jukumu la msingi la kuhakikisha kwamba tunajenga utamaduni wa watu kuendelea kunawa mikono. Tunafanya hivyo ili kuhakikisha kwamba jamii inaweza kuepukana na magonjwa ya milipuko.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.